Naliwaambia tokea conference ya kwanza ile ye Kindoki alifanya kosa ile. Naliwaambia kama sababu gani Beno akucheza. Kindoki alicheza fasi ya Beno sababu gani? Sinaliwaambia ka. Beno akukia mazoezi, alitoka national team siku tatu akakaa nyumbani, akupiga simu, gisi akupiga simu wakati mimi narudia. Nalienda Liberia ku national team, wakati narudia wananiambia Beno akuye mazoezi. Okay? Beno akuye mazoezi, mimi narudia siku ya ine, siku ya ine tutacheza siku ya sita. Siku ya ine narudia mazoezi ya kwanza, njoo ile siku Beno naye anakuya kwa mazoezi. Wakati mimi nalifika, kocha ananiambia kama Beno akufanya mazoezi koche nani? Inabakia siku hii mbili mechi ichezeke. Sasa mimi nikamwambia bo gisi ya kufanya mazoezi hawezi cheza. Unasikia? Beno alicheza Rayon Sport. Beno alicheza nani hapa Algeria, match Algeria. Beno alicheza vizuri, anaenda kule Rayon Sport anacheza vizuri mpaka ile mechi ya nani ya kwanza ya ligi. Akucheza sababu gani? Hapa natoka kumwambia yule mtoto yule Paul, si alicheza vizuri, alicheza vizuri, anapata card. Okay? Kama anaendelea kwa mazoezi, wakati ana nani karte yake inamalizika, match ya kwanza anapaswa cheza. Beno angerudia national team, kesho anakia mazoezi mpaka leo kama amemuonaka Kindoki hata siku hii. Unasikia? Haukemuona Kindoki. Kindoki alicheza match ile sababu gani? Sababu gisi Beno hakukua, tunamwindia Kindoki. Sijui mnasema Kiswahili ai contraire. Contraire ya nani ya kulala. Contraire yake ni kulamuka. Eh? Sasa nawaambia Paolo gisi anapata kate, alikuwa vizuri sana. Anapumzika juu ya kate, wakati atarudia anapaswa kucheza. Ile namna moja na ile contraire ya Kindoki na Beno. Beno njoo alikuwa mwenye kucheza kila mechi. Nani yake ilikuwa nini? Gisi ya ukukuu ya mazoezi. Ile mechi hauwezi cheza. Me kama ucheze ile mechi, mazoezi inaendelea na unakuya mazoezi kila siku. Hauwezi tena kukupatia nani sanction, sababu no, sanction inamalizika ku match yenye au kukuya mazoezi. Okay? Beno match inafuata anakuya mazoezi kila siku. Anapaswa kurudia kazi yake. Me mimi sikumuchezesha Beno mechi inafuata. Sababu gani? Sababu Kindoki anafanya kosa kubwa match ya stand. Kama mimi namtosha Kindoki match inafuata, psychologiquement atakuwa vibaya sana. Me kwa kumpatia confiance, gisi ulifanya kosa kubwa, match inakuya cheza tena. Unasikia? Kusudi mkichwa wake aone, mimi nilifanya kosa kubwa hivi, wananipatia confiance. Na ile mechi kamalizika, njoo. Unasikia? Njoo ile sasa mimi nikasema Kindoki anafanya kosa kwa kumupatia confiance, mimi namwambia Beno ke Beno, hii match ya leo ulipaswa kucheza. Me ila gisi Kindoki alipoteza nani ile confiance, match inafuata inafaa tumchezeshe kusudi arudie nani na confiance yake. Et puis match ile kamalizika, atatoka, wewe unarudia naye. Kindoki tukacheza match ile tuliwina 1 au 2-0 nadhani. Hawakumuingiza goli, akapata confiance, anatoka. Sasa wewe unaniuliza sema atumuone. Uende kwa mazoezi utamuona.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.